Matias ama MC Pilipili washa washa, oh my gosh. Ni Mgogo kutoka Swaswa Dodoma, lakini Mtanzania of course, na najivunia sana kuwa Mtanzania, lakini nafurahia kuzaliwa Swaswa Dodoma Tanzania. Hii ni tuzo yangu ya kwanza kupata katika maisha yangu, ni tuzo ya Best MC of the Year. Kwa mwaka huu nimekuwa MC bora, mshereheshaji bora wa mwaka 2016 2017 Tanzania nzima. Na of course nimekuwa MC ambaye nazunguka katika sehemu mbalimbali, lakini pia nimekuwa MC pekee ambaye nina ucheshi pia ndani yake, lakini pia ninahudumia sehemu kubwa ya Tanzania, nikiwa namaanisha kwamba naweza nikawa leo labda nakuwa MC Arusha, kesho nakuwa MC Geita, kesho kutwa nakuwa MC Dar es Salaam, yani naenda nabadilika badilika, lakini mimi nimeanzia Dodoma. Kwa wale wanaojua historia yangu wanakumbuka kwamba mimi pamoja kwamba nilianzia katika shule ya Dodoma Sekondari ambayo ipo sentimita chache kutoka hapa, lakini katika ukumbi unaitwa Arusha Roho nilienda pale nikawa naimba nyimbo za Kigogo, na ndio maana nafanya Dodoma kwa sababu mimi ugogo ndio ulionitoa. Nilianza kuimba nyimbo za Kigogo nikiwa nabadilisha nyimbo kama Sea ane ane lulu musaka ndaule nagomende wangu sea mwene agwe sea agwe sea agwe umanyire agwe sea ane mwendile sana ane gwe sea we mivwalo yaya ane sese. Umeona hizo chilulindu lindu ndio ilinitambulisha. Kwa siku moja nikiwa MC, nikiwa nimeenda kuchekesha watu wakakataa, wakasema bwana endelea kuwa MC. Nikawa MC na baadaye nikaanza kuwa MC vijijini. Kwanza mwaka 2001 nafikiri na mbili na tatu nimekuwa MC vijiji vingi kama Chipanga, Chikopelo, Mnase, Mbande, Chamwino Ikulu, Nzali, Nzasa, Dabalo, Ombolo, Bihawana, Mloda, vijiji vingi sana, Mwitichila nimekuwa MC huko na nimekuwa nachekesha sana. Kwa hivyo of course mimi naweza nikasema ya kwamba Dodoma ndio iliyonitengeneza. Sababu nikimtaja kakaangu MC George Urio ambaye leo amenidhamini katika vitu vingi, ndiye ambaye alinianzia na kunisaidia. Kwa hivyo heshima yoyote mimi ninayoipata nje ya Dodoma inatoka Dodoma. Na ndio sababu nikipata tuzo hii ya MC bora kwangu mimi picha ya kwanza inanijia Dodoma. Kwa hivyo leo nimeona ni vyema nikija kupita katika mitaa kuona wajasiriamali mbalimbali kama kina Pida Fashion, wajasiriamali mbalimbali kama kina Eriki na kina Bosigasa na wengineo, kujaribu kuonana nao, kina Royal Village na mbalimbali, kuwashukuru kwa ajili ya mchango wao, kwa sababu mimi nilivyo leo sio kwa sababu ya wazazi wangu, maana mimi natokea katika familia maskini, lakini kwa sababu ya wakazi wote wa Dodoma ambao wamekuwa wa kwanza kunipa kazi, wamekuwa wa kwanza kunifundisha, kunirekebisha na kufaidi matunda ya kipaji changu, of course kwa hapa Dodoma.
Kipi unaeleza wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma, kwanza nataka niwaambie mimi nawapenda sana na tunavyoendelea mimi pengine makao yangu makuu yatarudi tena hapa, kwa sababu mimi niliondoka hapa, niliamua kuwa Dar es Salaam ili kuweza kufikia sehemu kubwa ya Tanzania kutokana na miundombinu mbalimbali hapa na pale, lakini nina mpango kwamba baada ya miaka 5 10 nitarudi, nitakuwepo hapa Dodoma na nitawahudumia. Bado popote ninapokuwa napenda kujitambulisha kwamba mimi natokea Swaswa Dodoma, na nimekuwa wa kwanza of course kuitikia wito kila ninapoona jambo lolote linalohusu mkoa. Hivi karibuni nitashirikiana na mama yetu Christina Mndeme, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, kwenda kuongea na wanafunzi wa karibu na Bihawana pale, ambao wengi wao hawampunguzi, ambao wengi wao wanaongoza kwa kupata mimba za utotoni. Na tuna program nzuri sana mimi pamoja na mama yetu mkuu wa wilaya ya kwenda kuzungumza na vijana pale, lakini pia kuzungumza na vijana hapa. Lakini pia ukiangalia katika mitandao ambayo tunaona kwamba tulifika Mloda, I mean tulifika Kibwe kwenda kusaidia watu waliokuwa wamekumbwa na mafuriko. Tukatoa baadhi ya chakula na nini, na hapa Swaswa na wamama wajane ambao pia nawasaidia wamama wajane pale, lakini pia na watoto ambao albino zaidi ya 4 ambao nawasomesha wanakaa hapa Kikuyu, na of course watakapokuja katika show yetu kesho wataweza kuwaona watoto.
Ni Mgogo kutoka Swaswa Dodoma, lakini Mtanzania of course, na najivunia sana kuwa Mtanzania, lakini nafurahia kuzaliwa Swaswa Dodoma Tanzania.
Kwa hivyo kuna watoto mbalimbali ambao na wenyewe pia na support. So ukiangalia utaona kwamba
Hii ni tuzo yangu ya kwanza kupata katika maisha yangu, ni tuzo ya Best MC of the Year. Kwa mwaka huu nimekuwa MC bora, mshereheshaji bora wa mwaka 2016 2017 Tanzania nzima. Na of course nimekuwa MC ambaye nazunguka katika sehemu mbalimbali, lakini pia nimekuwa MC pekee ambaye nina ucheshi pia ndani yake, lakini pia ninahudumia sehemu kubwa ya Tanzania, nikiwa namaanisha kwamba naweza nikawa leo labda nakuwa MC Arusha, kesho nakuwa MC Geita, kesho kutwa nakuwa MC Dar es Salaam, yani naenda nabadilika badilika, lakini mimi nimeanzia Dodoma. Kwa wale wanaojua historia yangu wanakumbuka kwamba mimi pamoja kwamba nilianzia katika shule ya Dodoma Sekondari ambayo ipo sentimita chache kutoka hapa, lakini katika ukumbi unaitwa Arusha Roho nilienda pale nikawa naimba nyimbo za Kigogo, Na ndio maana nafanyia Dodoma kwa sababu mimi Ugogo ndio ulionitoa. Nilianza kuimba nyimbo za Kigogo nikiwa nabadilisha nyimbo kama Sea. Ane lulu musaka ndaule nagomende wangu sea mwene agwe sea agwe sea agwe umanyire agwe sea ane mwendile sana ane gwe sea we mivwalo ya ane sese. Umeona hizo chilulindu lindu ndio ilinitambulisha. Kwa siku moja nikiwa MC, nikiwa nimeenda kuchekesha watu wakakataa, wakasema bwana endelea kuwa MC. Nikawa MC na baadaye nikaanza kuwa MC vijijini kuanzia mwaka 2001.